Kando ya vijito vya maji uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Bwana asifiwe. Niishie hapo, lakini naomba wewe kama kwa sababu inaenda mpaka mstari wa 6 au ngoja nimalizie kusaidia hilo. Sivyo walivyo wasio haki, sivyo walivyo wasio haki. Hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaangalia vitu viwili hapa. Hapa tunaona ni Daudi kabisa anaanza kuandika nini? Zaburi, si ndio? Vitu ambavyo Daudi alitembea navyo katika maisha yake, alikuwa ni mtu kabla hajaingia kazini anaanza kutafakari neno la Mungu mapema kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tunapozungumzia mapema, kabla hajaenda kazini alishakaa uweponi mwa Bwana, anatafakari sheria yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndio yalikuwa maisha kabisa ya Daudi. Yaani bila hivyo alikuwa haingii wapi? Na alikuwa hajawahi kukosea muda, mapema sana. Na ndio maana hata ukipandisha kule katika Zaburi ya 61 na kuendelea, tunaona Daudi alikuwa ni mtu wa kuamka asubuhi na mapema na anaanza kumtafuta nani? Kumtafuta Mungu. Na hapa kabisa anatangulia na kitu ambacho yeye anatuonyesha kabisa alikuwa akitembea nacho. Maana yake mtu huyu kwanza alikuwa haketi tu, yaani ili ufanyaje usiketi vibarazani pa wenye nini? Mizaa. Yaani mizaa ni ile namna ya kukaa na watu tu, yani hamna hata point mambo ya maana mnayozungumza. Kwa hiyo unasahau tu, bora ule muda ungefanyaje? Ungetafakari neno la nani? La Mungu. Bwana asifiwe sana. Sijui tunaelewana kanisa au niko kinyume kabisa. Lakini mstari wa pili anasema bali sheria ya Bwana ndiyo ipendezayo. Huyu anapozungumzia sheria ya Bwana ndiyo ipendezayo, maana yake vile vitu vyote ambavyo vinamkwamisha alishaviweka kando. Maana yake sheria ya Bwana ameweka kipaumbele, na ndio maana kabla ya kitu chochote alikuwa anaanza kulitafakari neno la Bwana, anaanza kutafakari sheria ya Bwana, alafu ndipo anapoingia kazini. Na Daudi kabisa tunajua alikuwa ni mfalme ambaye alikuwa na majukumu mengi, lakini mbali na majukumu aliyokuwa nayo hakuacha kulitafakari neno la Bwana usiku na mchana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa tunapoendelea katika pointi zetu, tunaona katika ule mstari wa 3, mtu akulitafakari neno la Mungu, mtu mwenye kutafakari neno la Mungu usiku wa mchana, tunaona kuna vitu ambavyo hapa mimi nimeviorodhesha kutoka katika ile Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea. Jambo la kwanza, lazima huyo mtu atastawi sana, kama tulivyoona katika kule wapi? Katika Yoshua. Na ndio maana nilikwambia nitakupa maandiko mengine yenye ushahidi wa hicho ninachofanyaje, ninachokizungumzia. Lakini jambo la pili katika andiko letu hili anasema atakuwa mtu wa kuzaa matunda. Bwana asifiwe sana. Na jambo la tatu, na kila jambo juu ya maisha yake litafanikiwa, na kila jambo juu ya maisha yake litafanikiwa. Hakutakuwepo na kitu kinaitwa roho ya kutofanikiwa. Maana yake katika maisha yetu wengi tumekuwa tukipambana sana na kukemea roho, sijui nina roho ya kutofanikiwa. Sio kwamba hauna roho ya kutofanikiwa, bali kuna kanuni ambazo umefanyaje, umezivunja au nimezivunja, na ndio maana maisha yangu hayafanikiwi. Sio kwamba nina roho ya kukataliwa, wala sio kwamba nina roho ambazo zinanifelisha, bali kuna kanuni nimeziacha nyuma. Bwana asifiwe. Anza tu leo kutafakari sheria ya Bwana, alafu nakupa mwezi mmoja, matokeo utakayoyaona utakuja kutoa ushuhuda mwenyewe mahali hapa. Bwana asifiwe. Na ndio maana tunaona watumishi wa Mungu wote katika Biblia walitembea katika kiwango tunachowaona walitembea nacho, kwa sababu walikuwa wanakaa uweponi mwa Mungu siku zote, wakati wote, kila muda, kila saa, na walikuwa na majukumu mengi. Bwana asifiwe sana. Sasa ninapoendelea na pointi yangu ya tatu, dumu katika kumtafuta Mungu. Dumu katika kufanyaje? Kumtafuta Mungu. Na hapa naomba tusome katika ile Zaburi au tuanze katika Yohana sura ya 15 na ule mstari wa 10. Ile Yohana sura ya 15 na ule mstari wa ngapi? Wa 10. Bwana asifiwe. Tumefika sote katika ile Yohana sura ya 15 na ule mstari wa 10, nao nasema hivi: mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Manake ndo maana pointi yangu hapo naona kabisa imeangazia kabisa kudumu katika kumtafuta nani? Kumtafuta Mungu. Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Bwana asifiwe sana.
Kwa hiyo hapa tunakuja kuona kabisa, utaendelea na kutafuta hapo mstari Zaburi ya 119 mstari wa kwanza hadi wa 8, na wewe ninaomba sitausoma, lakini utaweza kuusoma mwenyewe hapo baadaye, au unaweza ukaandika ukaendelea kufanyaje kusoma hapo baadaye, si ndio? Lakini tunapoendelea pointi ya 4 tunaangalia acha kuji Bwana Yesu sana. Pointi ya 4 nilisema hivi, acha kujisahaulisha, yaani kuwa watu anajua anachokifanya, si ndio? Na anajitoa akili. Nadhani hili nilielezea huko nyuma na nitaliacha katika kipengele hicho, lakini huko nilikuja kulielezea kwa undani zaidi katika peji yangu ya 3. Bwana Yesu sana. Na hapa tunaangalia, lakini tuangalie Yesu mwenyewe anahitaji nini juu ya maisha yetu. Yesu mwenyewe anahitaji nini juu ya maisha yetu? Bwana Yesu sana. Na hapa nimebakiza dakika kidogo, dakika zangu 5, nadhani itakuwa sijamaliza, lakini nitaishia pale ambapo nitakuwa nimefanikiwa kufika, ili sasa tuingie katika maswali. Bwana asifiwe sana. Na kitu ambacho ninahitaji tukiangalie, Yesu Kristo mwenyewe anahitaji nini juu ya maisha yetu? Jambo la kwanza, Yesu Kristo anahitaji tushike neno lake kwanza. Yesu Kristo mwenyewe anahitaji tushike neno lake kwanza, alafu na mengine yote atafanyaje? Atafuatia. Bwana asifiwe. Ni kitu cha kwanza ambacho Kristo anakihitaji katika maisha yetu. Na hapa tukija kuangalia katika maandiko, katika Yohana 15 sura ya 6, Yohana sura 15 mstari wa 6 na wa 7 atasoma kama ilivyoandikwa. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ule mstari wa 7 ambao ndio pointi yangu, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Hivyo utukufu wa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kwa hiyo tunaona mimi kabla sijaomba kitu chochote, Kristo anahitaji kwanza neno lake tuliweke wapi? Ndani. Au neno lake anahitaji tuliweke kipaumbele. Na ndio maana kuna kitu tumetangulia nacho nikakwambia umuhimu na matokeo ya kitu fulani. Maanake Kristo ili aweze kuachilia majibu ya kitu fulani, maanake tunamwomba Mungu kupitia jina la Yesu. Maanake kuna majibu yaweza akatoka kwa sababu tunapita kwa Yesu mwenyewe, ili sasa hatujakizi vigezo vya kukamilisha hili, hawezi akaachilia majibu kwa sababu lazima neno lake kwanza likae ndani. Ndipo anasema tuombe chochote tunachofanyaje, tunachokitaka. Kwanza ni hilo, ukiona unaomba jambo fulani limezuiliwa, halikubariki, au jambo lako unaloomba unaona mbona halijibiwi, sio kwamba hilo jambo Mungu asikii. Kwa sababu hata inaposoma katika Zaburi ya 145 kuna anasema kwamba Bwana yupo karibu na wote wamuitao. Kipengele cha mwisho anasema wamuitao kwa uaminifu. Maana yake kuna swala la uaminifu mwisho, ila yupo na kila mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mtu ambaye hamjui Mungu, Bwana yupo karibu naye. Yupo karibu naye. Usije ukafikiri kwamba Bwana amemwacha mtu yeyote. Unatembea naye, lakini sasa anamjibu yule ambaye ni nani? Mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini neno la Mungu linatusogeza karibu na Baba yetu. Tunapokuwa sisi ni wasomaji wa neno, maanake sisi linatusogeza karibu na Baba. Maanake mimi kama sio mtu wa kutafakari neno la Mungu, maanake lazima litaniweka mbali kabisa na nani? Na Mungu. Na ndio maana hata wana wa Israeli walipojaribu kuliacha neno la Mungu, uwepo wa Mungu ulikuwa mbali nao. Na uwepo wa Mungu ukishatoweka juu ya maisha yako, lazima tu utamtenda Mungu dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukihitaji uendelee kuwa karibu na Mungu, mtoto wa Mungu, usiache kabisa, usiache kabisa kumtafuta Mungu, usiache kabisa kukaa katika uwepo wake, usiache kabisa kulitafakari neno la Mungu. Ninazungumzia umuhimu na matokeo ya nini? Ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu mwenyewe anasemaje katika neno lake? Tuangalie katika ile Mathayo sura 15 mstari wa 7 hadi wa 8. Tunaona pale Yesu Kristo mwenyewe, utaandika hapo, mimi ndio nishakutajia huko upo, ningesoma lakini mlango unaniacha. Kwa hiyo andika kabisa hapo Mathayo sura 15 mstari wa 6 na 7. Tunaona pale Mafarisayo walikuwa wanapenda sana kufundisha watu, si ndio? Wanapenda kuelekeza watu, lakini Biblia inasema hivi ya kwamba ninyi mnanitamka tu kwa midomo, ila mko mbali na mimi, si ndio? Kwa hiyo walikuwa ni watu ambao ukiwaangalia tu kabisa wanaongea vitu vya kimungu. Ukiwaangalia kabisa ni watu ambao nyewe jamani, endeleeni jamani kuishi katika uwepo Mungu, endelea msipende Mungu kabisa. Zishikeni amri za Mungu zote kabisa, msiache hata moja. Lakini anasema kwamba anakuja kuambia kabisa, hebu angalia katika mioyo yao, anaona kabisa watu walishamwacha nani? Mungu. Kwa sababu gani? Walilikataa neno la nani? La Mungu. Bwana Yesu sana. Bwana asifiwe. Lakini pia ukiwa na neno la Mungu ndani, hautakuwa na maswali ya kijinga ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe. Yaani kuna watu wana maswali ambayo hayana majibu, ni kwa sababu tu hawataki kuitafakari neno la nani? La Mungu. Saa nyingine tu umeona kitu fulani au umesikia hivi, mtumishi wa Mungu hiki kitu hapa kinafanyaje? Yaani hutaki kukitafuta mwenyewe majibu, wakati unajua kabisa Biblia imebeba kila swali la mtu fulani, si ndio? Kwa hiyo ukiwa ni mtu wa kutafakari sheria ya Mungu siku na mchana, maana yake huwezi ukawa na maswali ya kijinga ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe. Kwa kishaona mtu ana maswali yani hayaeleweki, ni maswali kuna mtumishi mmoja akaenda akasema maswali ya kipuuzi. Maana yake wewe unakuwa sio mtu wa kutafakari nini? Neno la Bwana usiku na mchana. Biblia ukisoma Mwanzo hadi Ufunuo ukaielewa vizuri, si ndio? Huwezi ukawa na maswali ambayo hayaeleweki. Sasa mimi ukaanza kuniuliza vitu vingine, sijui Yesu ni Mungu. Wewe hujui kama Yesu ni Mungu? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu gani? Huyu mtu alijui neno la Mungu. Au anaanza kuniuliza hivi kweli hapa imekaje kaje, mbona sielewi? Huyu mtu alitafakari neno la Mungu, wala halijui neno la Mungu. Ukiwa mkamilifu katika kulisoma neno la Mungu, maana hayo maswali ya kipuuzi hutakuwa nayo kabisa. Bwana asifiwe sana. Sasa tuendelee. Na hapo taenda kusoma mwenyewe katika ile Mathayo sura 22. Au ngoja nisome mstari mmoja hapo, lakini nadhani hapo utaenda kusoma mwenyewe, mimi hapa nasoma moja kwa moja. Ule mstari Mathayo sura 25, si ndio? Utaenda kusoma mwenyewe ukiwa nyumbani. Sorry, sio sura 25, sura 22, 23 hadi 33. Lakini katika ule mstari wa 9, 29, Mungu anawaambia, anawajibu wale wanafunzi wa Mafarisayo na Masadukayo walikuja kumuuliza swali. Na hapo alikuwa anamuuliza habari za kiyama. Wanamuuliza sijui kuna habari za kuoa na kuolewa, sijui anaambia nyinyi.